Mkuu wa wilaya ya Kilwa Mheshimiwa Mohamed Nyundo amekabidhi boti mbili na toyo nne kwa vikundi 19 vya wakulima wa mwani na mikoko katika kata ya Somanga mkoani Lindi, ambapo kijiji cha Somanga kupitia umoja wa wakulima wa mwani wamepokea boti moja na toyo tatu, na kijiji cha Marendego umoja wa panda mikoko wamepokea boti moja na toyo moja. Nyundo amewasisitiza wanavikundi waliopokea boti hizo na toyo kuwa na uwazi kwa kile kinachopatikana kwa wanakikundi wote, ikiwemo kuwepo kwa taarifa za mapato na matumizi ili kuepusha migogoro. Kwa upande wake, katibu wa kikundi cha umoja wa wakulima wa mwani Somanga ndugu Hafidhu Mkumbi amelishukuru shirika la WWF kwa kuweza kuwasaidia vitendea kazi hivyo, kwani vitaenda kuwainua kiuchumi katika fursa nyingine ukiachana na kutegemea bahari pekee. Mkumbi amesema boti na toyo zitaenda kuchochea na kuongeza hali ya kipato katika kikundi na mwanachama mmoja mmoja.
Kwanza mimi hapa niwashukuru kwa mambo mawili. Moja, inaonekana kabisa kwamba ukiangalia ubora, mimi ninajua boti hizi boti ni nzuri sana, zina ubora kabisa. Lakini jambo la pili, inaonekana pia mlishirikisha wanufaika na nyinyi mliotoa huu msaada. Kwa nini nasema hivi? Tunataka tusikie hatua zilizopigwa baada ya kukabidhiwa hivi vitu. Tunataka tusikie utaratibu mzuri mlioupanga juu ya matumizi ya hivi vitu. Lakini tunataka tusikie uwazi wa kinachopatikana kupitia wanakikundi wote. Lazima wajue, mfanye vikao vya kusomeana mapato na matumizi kutokana na hizi zana tunazowapa leo. Tumeelewana vizuri wanakikundi? Na mnufaika asiwe mmoja mmoja kwenye vikundi. Aliyejiandaa kunufaika peke yake kuanzia leo, wanasema na alegee, si ndio hivyo? Wote tuseme na alegee. Yaani tujiandae kunufaika sote kama wana vikundi. Kwenye kikundi mkiona guta moja halitoshi, tuko wengi, tunataka tunufaike zaidi. Na haya maguta hamna sehemu mnaweka rejesho. Kweli si kweli? Au kuna sehemu unaweka rejesho? Fanyeni utaratibu, njooni halmashauri kupita watu wengine, kwa sababu inawezekana wana vikundi wengine sio wao wanaoenda baharini. Ingieni mikataba. Kama ni watu watano, boti inapakia watu watano, ipakie watu watano. Sijui tumeelewana vizuri eh? Kama watu sita, vinavyozuilika na sisi tusimtegemee Mungu. Mungu alishatupa akili na maarifa. Tuchukue kwanza tahadhari, mengine yakitokea tuone kweli hili hatuna wa kumlaumu na Mungu alaumiwe, si ndio hivyo eh?
Yako huku tumekuja na wawakilishi wa vikundi 19, vikundi 12 kutoka Somanga Kusini na Somanga Kaskazini ambao wametengeneza network ya masuala ya ukulima wa mwani pamoja na uchakataji wake. Lakini na Marendego pia tuna vikundi 7 ambavyo na wenyewe pia wametengeneza network. Leo hii tuko nao hapa, ina maana tuna wawakilishi wa vikundi hivyo.
Ukiachana na fursa ambayo ipo siku zote kwa maana ya kutegemea bahari. Kwa hiyo tunashukuru na ni msaada mkubwa, na tunaomba waendelee kutusaidia. Kupata boti na meli mbili na matoyo manne yataongeza kwanza hali ya mapato kwenye vikundi ambao ni wanachama nufaika, lakini pia hali ya kipato cha mwanachama mmoja mmoja kwenye kila kikundi.
Sawa, na mnawaahidi nini umoja wa WWF?
Ukiangalia WWF, maana kwanza halisi ya wao kufadhili ni kuona watu wanapata matokeo chanya, kwa maana kwanza kuinua kipato chao, lakini kama kudiversify kwenye alternative activities, kutoka kwenye kutegemea tu shughuli za kiuchumi, basi kuona wanajamii wanabadilika na wanapata njia nyingine ya kiuchumi, njia mbadala ya.
Mgeni rasmi, kwa niaba ya shirika la WWF Tanzania tunawashukuru sana na tunaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuendeleza uhifadhi na matumizi endelevu ya rasilimali hizi ambazo ni tunu kubwa katika taifa letu. Lakini pia, ndugu mgeni rasmi, naomba vyombo hivi vikatumike katika shughuli zilizokusudiwa na si vinginevyo.